Well, rapper Young Killer Msodoki ni kama vile amevuruga mipango ya msanii Diamond Platnumz alivyokuwa amejiwekea kwamba atakaa namba moja kwenye trending YouTube kuanzia Julai hadi itapopofika Januari 2024. Sijui unanielewa. Sasa kupitia katika Freestyle Season 6 ya Msodoki iliyoachiwa Julai 10 ambayo amemchana rapper Young Lunya ya imeshusha Baby Remix ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz hadi kufika nafasi ya pili, ambaye yeye alikaa namba moja kwenye nyimbo zinazofanya vizuri Tanzania, yani popular right now. Sijui unanielewa. Sasa wakati huo huo Msodoki kwenye trending for music anashikilia nambari 4, huku Diamond Platnumz bado akiwa yuko namba moja huko YouTube, huku Freestyle Season 5 ya Lunya ikiwa namba 3. Sasa huenda Diamond Platnumz akarejea tena kwenye namba moja kati ya nyimbo ambazo zinazofanya vizuri Tanzania, yani popular right now YouTube, kupitia mikwaju yake hiyo ambayo bado inafanya vizuri katika digital platforms mbalimbali. Sasa mapema leo tena asubuhi Diamond Platnumz ameachiwa video ya wimbo wake wa Shoo, sijui unanielewa, alomshirikisha main msanii kutokea South Africa. Hapa namzungumzia Charlie Nkosi. Okay, lakini pia nikukumbushe Diamond Platnumz pamoja na Young Killer miaka 4 iliyopita, back in the days kidogo, walishawahi kushirikiana katika ngoma ambayo inaitwa Pamela, sijui unanielewa. Sasa nataka kufahamu hapo kwenye comment section kuhusiana na hili beef ambalo limekuwa likiendelea kati ya mtu mzima Mbuzi pamoja na Young Killer. Wewe uko side gani? Wewe unaondoka na nani ambao unamchukua unaondoka naye? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha, lakini hii ni Bongo Plus Trending.